Funika macho tuombe kwa ajili ya neno. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya utayari wako. Asante kwa ajili ya muda huu ambapo unaenda kutusaidia kulitafakari neno lako. Unaenda kutupa ufunuo utakaotusaidia kuweza kufika kwenye lile eneo ambalo Mungu unataka tufike. Na kama ambavyo Mungu tumeanza series yetu ya sadaka, tutakapoenda kukuita ukatuthibitishie juu ya hili neno, usikae kimya, ukadhihirike kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naendelea na series ya sadaka. Last week, kwa wale ambao yamkini ndo wanalikuta hili somo YouTube, kuna part 1. Kwa utalisearch part 1, nilikuwa nazungumza kwa habari ya sadaka pia, lakini nilizungumzia kwa habari ya quality and quantity, na nikaelezea ukubwa ambao Mungu anauangalia wakati mtu anatoa sadaka. Ni ukubwa ambao anauangalia kuanzia ndani ya moyo wa mtu. Kwa kuna mtu mwingine akitoa shilingi 5,000 kwa Mungu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine akitoa milioni 5 kwa Mungu ni ndogo sana, kwa sababu Mungu anaenda zaidi. Na nikakufundisha siku ambapo Yesu alienda kanisani akakaa pembezoni mwa chombo cha sadaka. Kila mtu alipokuwa akitoa sadaka alikuwa anaangalia, lakini alikuwa haangalii tu hivyo hivyo, ila alikuwa anaenda kuangalia uwezo alionao, afa anaangalia na sadaka aliyotoa. Lakini tukajifunza kwa habari ya
But we learned regarding
Kain na Abel,
Cain and Abel.
na tukakuonyesha namna ambavyo kwa nini Mungu aliikubali ile sadaka
And I showed you why God accepted that offering of Abel.
ya Abel. Na watu wengi wakawa wamefunguka sana kwa sababu walikuwa wanasoma kirahisi rahisi sana.
And many people were delivered because they had overlooked that.
Leo nataka tusogee hatua nyingine,
Today I want us to take a step further.
na nataka unisikilize kwa makini sana,
And I want you to listen to me very carefully.
kwa sababu Jumapili ijayo
Because next Sunday,
Mungu ataenda kuthibitisha hichi ninachokifundisha.
God will fulfill what I am teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Jumapili ijayo tutaona uwezo wa Mungu sio kwa kawaida
So next Sunday, we'll see God's supernatural power in this area.
kwenye hili eneo. Kwa nisikilize kwa makini.
So listen to me carefully.
Title, andika sadaka ya agano.
The title is Covenant Offering.
Sadaka ya agano.
Covenant Offering.
Kama kuna kitu ambacho Mungu anaheshimu,
If there is something that God respects,
waga ni agano
it is a covenant
analoingia yeye na mtu.
that he enters with someone else.
Na siku zote mtu yoyote mwenye agano
And always, anyone who has a covenant with God,
na Mungu, huyo mtu huwa hashindwi kile anachotakiwa kukifanya.
this person never fails what they're meant to do.
Na ndio maana mara nyingi
And that's why many times,
Mungu anapomuita mtumishi wake,
when God calls his minister,
especially kama ni encounter,
especially if it's an encounter,
ukisoma hata kwenye Agano la Kale
even when you're reading the Old Testament,
utakuta Mungu huwa anaingia agano na hao watumishi.
you'll see God enters a covenant with these people.
Kwa kama kuna kitu ambacho Mungu huwa anakiheshimu
So if there is something that God really respects, is a covenant.
ni agano. Lakini pia ukiangalia,
But if you also look,
hakuna sehemu Mungu anaingia agano
there's nowhere that God enters a covenant without an offering.
bila sadaka. Kwa Kwa kila sehemu ukisoma kwenye Biblia, Mungu alipokuwa anaingia agano na watu,
So everywhere you read in the Bible, when God enters a covenant with people,
alikuwa anataka sadaka.
he always wanted an offering.
Au huyo mtu atatoa sadaka,
Or this person will give an offering,
alafu Mungu atakuja kuweka agano na yeye.
and God will come and make a covenant with them.
Mfano rahisi tu, Nuhu alipotoka kwenye safina,
An easy example, when Noah left the ark,
akachukua baadhi ya wanyama waliokuwa kwenye safina.
he took some of the animals on the ark.
Kitu cha kwanza akawatoa sadaka,
The first thing he gave them as a sacrifice, he gave a burning sacrifice.
na akatoa sadaka ya kuteketeza. Baada tu ya kutoa hiyo sadaka,
Just after giving that offering, God said,
Mungu akasema, sitaangamiza tena ulimwengu. Kwa nini? Kwa maji.
I will never destroy the earth through rain.
Na toka kipindi cha Nuhu, Mungu amekuwa ni mwaminifu kwa sababu ya agano.
And since Noah's time, God has been faithful because of his covenant.
Mungu akiweka na wewe agano,
When God makes a covenant with you,
yeyote atakayekuwa anaenda kinyume na agano, hatakuwa anaenda kinyume na wewe, atakuwa anaenda kinyume na mweka agano.
anyone who goes against the covenant will not be going against you. They'll be going against the covenant maker.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka tuangalie
So I want us to look
kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo
in the book of Genesis,
mstari wa mlango wa 15
chapter 15,
kuanzia mstari wa 8
from verse 8
mpaka mstari wa 21.
to verse 21.
Mwanzo 15
Genesis 15.
8 mpaka 21.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abramu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi, Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefati na Mwamori na Mkaanani na Mgirgashi na Myebusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni story ndefu kidogo,
It's quite a long story,
ila nitaifafanua zaidi
but I'll explain it deeper
kwa sababu ndo mistari pekee ambayo tutasimama nayo leo,
because they are the only verses we'll stand with today.
na tutamuongelea sana Abraham.
And it'll speak in depth about Abraham.
Ukisoma kwenye hiyo paragraph,
When you read this paragraph,
Abraham alikuwa na changamoto
Abraham had a problem,
na changamoto alizokuwa nazo zilikuwa mbili.
and he had two issues.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mtoto,
The first challenge was a child.
walikuwa na uhitaji sana wa mtoto.
They really needed a child.
Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni ardhi,
But the second challenge was land,
kwa sababu kuna sehemu Mungu alimtoa
because there's somewhere that God took him from, and he took him somewhere else.
akawa anampeleka sehemu nyingine. Kwa Abraham alikuwa na changamoto hizo mbili,
So Abraham had these two challenges,
na alikuwa anatamani sana Mungu ajidhihirishe kwenye hayo maeneo mawili.
and he really wanted God to show himself through these two areas.
Na kwa habari ya mtoto,
And regarding the child,
Mungu akazungumza na Abraham,
God spoke to Abraham.
akamwambia tazama juu,
He said, "Look up."
na akamwambia unaona nini?
And he said, "What do you see?"
Na kipindi hicho kulikuwa kuna nyota nyingi sana kwenye anga.
And in that time, there were many stars in the sky.
Mungu akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
And God told him, and that is how your offspring will be.
Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza
So his first challenge
ilitatuliwa kwa neno,
was solved by the word.
lakini kwenye eneo la ardhi
But regarding the land,
Mungu hakusema neno,
God didn't give a word.
na nitakueleza ni kwa nini.
And I'll explain to you why.
Katika ulimwengu wa roho
In the realm of the spirit,
hakuna kitu muhimu kama ardhi,
there is nothing more important as land,
kwa sababu vitu vyote
because every other thing
vinafanyika juu ya ardhi.
is done on top of the land.
Mungu akibariki ardhi yako,
When God blesses your land,
Mungu amebariki kila kitu kwenye maisha yako.
God has blessed everything in your life.
Ndio maana wachawi wakiloga ardhi yako,
That's why when witches curse your land,
wameloga kila kitu kwenye maisha yako.
they have bewitched everything else in your life.
Kazi unayofanya iko juu ya ardhi.
The job that you're doing is on the land.
Familia utakayokuwa nayo itakuwa juu ya ardhi.
The family you'll have is on the land.
Huwezi kuishi maisha ya wokovu nje ya ardhi.
You can't live a life of salvation outside of the land.
Kanisa unaloabudu liko juu ya ardhi.
The church that you worship at is on top of the land.
Kwa ardhi is something very sensitive.
So land ni kitu cha muhimu sana.
Sasa Abraham baada ya kuona Mungu hajazungumza chochote,
So when Abraham saw God didn't say anything,
mstari wa 8,
in verse 8,
Abraham akainua swali
Abraham brought up a question.
akasema, "E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi?"
Oh, how am I to know that I shall possess it?
Mungu amezungumza kwa habari ya mimi kurithi ardhi,
You've spoken regarding me getting land,
lakini Abraham anasimama anasema, Mungu, nitajuaje juaje
but Abraham is standing up. He's saying, God, how am I to know
kama hiyo ardhi nitairithi?
that I shall possess this land?
Abraham alikuwa anategemea Mungu atampa details ya namna gani ambavyo atairithi ardhi,
Abraham was depending that God would give him the details of exactly how he'll possess the land.
kwa sababu kwa habari ya mtoto amempa details.
Because regarding the child, he has given him the details.
Lakini kwenye hili eneo la pili,
But in this second area,
baada ya kumuuliza Mungu nitajuaje juaje,
after asking God, how will I know?
Mungu akafanya kitu kingine.
God did something else.
Na Mungu akademand,
God demanded.
Mungu akataka,
God wanted.
Mungu hakuomba.
He didn't ask.
Mstari wa 9, Biblia inasema akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
In verse 9, the Bible says, he said, bring me, He said, bring me a heifer 3 years old, a female goat 3 years old, a ram 3 years old, a turtle dove, and a young pigeon.
Kuna kitu ambacho nataka ukione.
There's something I want you to see.
Kwa habari ya mtoto
Regarding the child,
hajademand sadaka.
he didn't demand an offering.
Lakini kwa habari ya kumiliki nchi,
But regarding possessing the land,
kwa habari ya kumiliki ardhi, Mungu anakuja na demand.
God comes with a demand.
Na ndio maana nimesikia watumishi wengi wakihubiri
And that's why I've heard many ministers preaching
kwamba sadaka ni free will.
that an offering is the free will.
Sio kila sadaka ni free will.
Not every offering is a free will.
Kuna wakati Mungu ana demand.
Sometimes God will demand it.
Na hademand tu leta sadaka, anakuja na specification.
And he doesn't demand bring an offering. He comes with specifications.
Ukisoma kwenye huu mstari wa 9, hamwambii tu niletee sadaka,
When you read verse 9, he doesn't just say, give me an offering.
anamwambia aina ya sadaka
He says the type of offering
na umri wa hiyo sadaka
and the age of this sacrifice
na jinsia za hiyo sadaka.
and even the gender of this offering.
Anamwambia, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3.
He says, give me a heifer 3 years old.
Manake Abraham alikuwa na kazi ya kutafuta ndama, na ni lazima huyo ndama awe wa miaka 3.
That means Abraham, he had the task of searching for a heifer, and he must have had to be 3 years old.
Whether huyo ndama atakuwa ni wa kwake au itamlazimu kwenda kununua,
Whether it'll be his own or he must go out and buy it.
lakini ni lazima aje na aina hiyo ya sadaka,
But he had to come with that type of sacrifice.
lakini pia yenye kiwango hicho.
But it had to be at that quality level.
Sasa wewe unaambiwa hivyo afu kalete ndama wa miaka 2.
So just try to bring something else other than that.
Anasema na mbuzi mke wa miaka 3.
And a female goat 3 years old.
Hataki beberu. Anataka mbuzi mke wa miaka 3.
He wants a female goat 3 years old.
Na kondoo mume wa miaka 3.
And a ram of 3 years old.
Na hua
And a turtle dove.
na mwananjiwa.
And a young pigeon.
Manake kinda la njiwa.
That means a young pigeon.
Biblia haituelezi kwamba Abrahamu alikuwa anafuga hata njiwa.
The Bible doesn't tell us that Abraham had any of these pigeons.
Na Mungu is not concerned.
And Mungu hajali.
Anachotaka ni hiyo direction.
What he wants is his instructions to be followed.
Kwamba hivi ndivyo ambavyo nataka Abrahamu vilete.
That this is what I want Abraham to bring.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hakuna sehemu unatakiwa kuwa makini
And there's nowhere you must be more careful
kama Mungu anapokupa specification.
than when God gives you specifications.
Mungu anapozungumza na wewe kwa habari ya kiwango,
When God speaks to you regarding the quality,
kwa habari ya aina ya sadaka.
regarding a specification of offering.
Mimi nime experience sana hii aina ya Mungu.
I've really experienced this from God.
Mungu anapokuambia jambo
When God tells you something for you to do at this extent,
ulifanye kwa ukubwa huo, alafu wewe mwenyewe unajua kwamba ni sauti ya Mungu,
and you know that it's God's voice,
ile unataka kumsingizia kwamba ni shetani.
but you want to say that it's the devil.
Sasa inawezekana huyu sio Mungu,
Maybe this isn't God,
lakini unajua kabisa huyu ni Mungu.
but you know that this is God.
Shida sio sauti, shida ni kile alichokidemand.
The problem isn't the voice. The problem is what he demanded.
Na hakuna eneo lenye vita,
And there's no area with battle, and I'll show you in the Bible,
na nitakuonyesha kwenye Biblia hapo, kama eneo ambalo Mungu amedemand kitu kutoka kwako.
as the area where God has demanded something from you.
Shetani huwa anajua vizuri sana kwamba huyu mtu akifikia kile kiwango ambacho Mungu anakitaka,
The devil knows very well that if this person brings exactly what God wants, this person will never be trapped again.
huyu mtu akamatiki tena. Ndio maana unaweza kuwa umesave sadaka yako,
That's why you could have saved your offering.
unasema hii nitaenda kumpa Mungu.
You said, this I'm giving to God.
Jumamosi gari inapata ajali.
And Saturday you have a car accident.
Alafu kichwani unawaza, ni bora nitengeneze gari ili niende kwa ibada.
And in your mind you think, I'd rather fix the car so I can go to service.
Kwa nitachukua hii, Mungu mwenyewe anajua namna ambavyo ninathamini ibada.
So God knows I'll take this. He knows how I work with the service.
Kwa nitapunguza hapa kwenye hii sadaka yangu, alafu nitatengeneza gari.
So I'll decrease it from the offering and I'll fix the car.
Na Mungu akiniona kwenye ibada,
And when God sees me in service,
Mungu atakuwa very happy.
he'll be very happy.
Kuna watu wanamtengenezaga Mungu.
Some people do that to God.
Kama Mungu amekupa specification
If God has given you specifications
ya kitu ambacho Mungu anakitaka,
of exactly what God wants,
chini ya hicho kiwango
under any that specifications,
hauwezi kupokea blessing.
you can never receive your blessings.
Na ukiona mara nyingi Mungu anatoa hizo specification,
And if you see that God is giving you those specifications, that means he doesn't do them often.
manake huwa hafanyi mara nyingi, manake kuna kitu kikubwa anachotaka kubadilisha kwenye maisha yako.
That means there's something great he wants to change in your life.
Kwa sababu kiuhalisia Mungu hahitaji ndama, Mungu hahitaji kondoo, Mungu hahitaji hilo kinda la njiwa.
Because in reality, God doesn't need a ram. He doesn't need a goat. He doesn't need the turtle dove.
Anachokitaka, anatafuta kitu kwenye moyo wako.
What he wants, he's looking for something in your heart.
Nikisema ana obey.
Does this person obey?
Sasa ona kinachotokea.
So see what happens
Mstari wa 10.
in verse 10.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
And he brought him all these, cut them in half, and laid each half over against the other. But he did not cut the birds in half.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu kamwambia Abraham
God told Abraham
kwamba Abraham, ninachokitaka kwako, ninataka ng'ombe mdogo ambaye ni ndama, nataka kondoo, nataka mbuzi na nataka njiwa, nataka uniletee.
that Abraham, what I want from you, I want a small calf that is a heifer, I want a goat, and I want a ram and a turtle dove. I want you to bring them to me.
Lakini ukisoma huu mstari,
But when you read this verse,
mstari wa 10,
verse 10,
Abraham anafanya kitu ambacho hajaambiwa.
Abraham does something he wasn't told to do.
Mstari wa 10 Biblia inasema akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaviweka kila kipande kumwelekea mwenzake.
In verse 10, the Bible says, he cut them in half and laid each half over against the other.
Kuna swali ambalo nataka ujiulize.
There's a question I want you to ask.
Abraham aliambiwa na nani awapasue?
Who was Abraham told by to cut them in half?
Kaambiwa alete ndama, kaambiwa alete mbuzi, kaambiwa alete kondoo, lakini kuna njiwa na mwenzake nani?
He was told to bring the goat and bring the heifer and bring the ram,
Nani?
a turtle dove,
Sijui tofauti ya njiwa na ua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ila najua ni aina za ndege.
praise the Lord,
Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa alete ndama, alete mbuzi, alete kondoo, alete ua, alete na kinda la njiwa.
a ram and a turtle dove and a pigeon.
Ndivyo vitu ambavyo Mungu anavitaka.
Those are the things that God wants.
Kwa ukivileta, vilete kwenye hii madhabahu.
So when you bring them, put them on this altar.
Biblia inasema Abraham akatafuta vitu vyote alivyoagizwa na Mungu
The Bible says Abraham searched for all those things at the exact specifications he was told.
kwa hizo specification alizoagizwa na Mungu. Lakini kinachonishangaza, baada ya kuwaleta, Biblia inasema Abraham akawapasua vipande viwili.
But what surprises me, after bringing them, the Bible says Abraham cut them in half.
Manake kama ni ndama, anampasua kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia, alafu anamtenganisha.
That means if it were rams, he'll cut them from the top of the head all the way to the tail, and then he'll separate them.
Swali la kujiuliza, nani aliyemwambia Abraham apasue hao wanyama?
The question to ask yourself, who told Abraham to do that, to cut them in half?
Na ujasiri huo alikuwa anaupata wapi?
And where did he get that courage?
Kwa sababu Mungu wa Agano la Kale
Because God of the Old Testament,
alikuwa anaweza kukuchenjia ndani ya dakika moja.
he could really change upon you very fast.
Yaani analamba uhai wako ndani ya dakika moja.
He could take you up in 1 minute.
Lakini huyu Abraham alipata wapi hii confidence?
But where did Abraham get the confidence to do?
Na hauoni kama ana sita sita.
And don't you see that he's hesitating?
Sasa nisikilize vizuri.
So listen to me carefully.
Zamani
In the old days,
nchi moja ilipokuwa inapotaka kujiongeza,
when one nation wanted to increase
kutanuka au kukua, kitu ambacho hizo nchi ilikuwa inafanya, ilikuwa inatafuta nchi ambayo itaipiga vita.
or to grow and expand, one thing that that country would do, it would find another nation to destroy.
Na akiipiga hiyo nchi, akiishinda hiyo nchi, anaitawala hiyo nchi.
And after destroying that country and defeating it, they would go and take over.
Kwa hiyo watu na mali za hiyo nchi
So the people and the possessions of that land, they become under the country that won.
vinakuwa chini ya hiyo nchi ambayo imeshinda. Kwa mfano, Tanzania ingetaka kukua kama ingekuwa kipindi hicho hakuna UN.
For example, if Tanzania wanted to grow back in the days,
Inachokifanya inampiga Kenya
what it would do, it would destroy Kenya, fight,
mpaka Kenya inashindwa ile vita.
until Kenya loses the battle.
Ikishashindwa ile vita,
After it has lost the battle,
kiongozi wa Kenya, rais wa Kenya, anasarenda kwa kiongozi wa Tanzania.
the leader of Kenya, the president of Kenya, he would surrender to the Tanzanian leader.
Kwa mali zake zote zilizopo Kenya,
So all of the properties that are in Kenya, the people in Kenya, they are under Tanzania.
watu walioko Kenya wanakuwa chini ya Tanzania. Ila sasa kulikuwa kuna utaratibu.
But there was a process.
Ilikuwa haufanyi hivi hivi.
You don't do it just like that.
Kulikuwa lazima kuwe na kiapo
There must have been a covenant
cha kiongozi wa hiyo nchi iliyopigwa
of the leader who was defeated,
ambacho anatakiwa kuapa mbele za yule aliyemshinda vita.
that he must take an oath in front of the one who was defeated.
Kwa hiyo kwa mfano, Kenya ndo imepigwa.
So for example, Kenya has lost the battle.
Na huu ni mfano kwa watu wa Kenya.
And this is an example for the Kenyans.
Najua wengi wanatufuatilia online. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Rais wa Kenya anaitwa nani?
Kenyatta.
Kumbe unajua jua siasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kushangaa mtu akasema rais wa Kenya ni Lukumai. Rais wa Kenya baada ya kushindwa vita alikuwa anatakiwa achukue aina hii ya wanyama.
The president of Kenya, after losing that battle, he was supposed to take these types of animals.
Alikuwa anatakiwa achukue mwanang'ombe ndama, achukue kondoo, achukue mbuzi, achukue hua na achukue kinda.
He's supposed to take a heifer, a ram, a goat, and take a turtle dove, and take a young pigeon.
Na akishachukua hivyo vitu, anachotakiwa kukifanya, anatakiwa kuwapasua vipande.
And after taking these animals, what he's supposed to do, he's supposed to cut them in half.
Akishawapasua vipande,
After cutting them in half,
wewe nikupe mfano, hebu niletee hivi viti.
bring me those chairs.
Sogezee viti kama vitano, viti sita.
About 5 or 6 chairs.
Kimoja kiweke hapa, kingine hapa. Kingine hapa. Kingine hapa. Mbele ya hichi. Shikane. Kingine hapa. Nataka njia katikati. Sita, Haya, nitafutie njiwa na ua viwili tena. Kimoja huku, kingine huku. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu ambacho walichokuwa wakifanya,
What they used to do,
njiwa na ua,
a turtle dove and pigeon,
yule mfalme ambaye amepigwa, walikuwa hawawapasui, wanawaacha kama walivyo.
the king who was defeated, they will not cut them. They will leave them as they are.
Kwa huyu ni njiwa na huyu ni kinda.
So this is a pigeon, and this is a turtle dove.
Huyu kinda, huyu ua.
This is a turtle dove.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kwenye ndama,
So with the sheep,
huyu ndama au ng'ombe mdogo alikuwa anapasuliwa sehemu mbili, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu.
this heifer, he was cut in 2 pieces from the top.
Alivyompasua sehemu mbili, nusu ya kwanza akaweka upande huu, nusu ya pili wanaweka upande huu.
And when he cut them in two, the first half he put on one side and the other half on the other side.
Kwa the same applies kwa kondoo,
So he do the same for the sheep and the same for the goat.
the same applies kwa mbuzi. Alafu hiyo siku ya siku
And on that day,
Kiongozi
The leader
ambaye ni mshindi wa vita,
who has won the war,
Francis njoo. Kiongozi ambaye ni mshindi wa vita, simama hapo.
the leader who won the war,
Wewe sio mshindi, simama pale, umeshindwa vita. Kiongozi ambaye ameshindwa vita
the leader who lost the battle,
anakuja kwa mfalme.
will come to the king.
Mfalme ambaye ameshinda vita, ambaye ameipiga hiyo nchi, anasimama mbele.
The king who has won the battle, the one who defeated the nation, will stand in front.
Alafu huyu aliyeshindwa vita anatembea kutoka kule mbele, anakuja mpaka hapa.
And the one who lost the battle walks all the way from the back and comes to where I am.
Ukishindwa utembee kwa ujasiri hivyo, rudi. Tembea kwa mawazo na stress. Ehe, njoo. Anakuja kwa yule ambaye ameshinda vita.
He comes up to the one who won the battle, and when he reaches him, he declares, he says,
Akifika hapa anatamka, anasema kama ambavyo ng'ombe amepasuliwa sehemu mbili, kama ambavyo mbuzi amepasuliwa sehemu mbili, kama ambavyo kondoo amepasuliwa sehemu mbili, siku nitakapoacha kukutii na mimi nitapasuliwa kama hii sadaka.
just as this cow has been cut into two, just as this goat has been cut into two, just as this sheep has been cut into two, the day that I stop obeying you, I should also be cut as this sacrifice.
Alafu akishasema hivyo anapiga magoti kwa mfalme, alafu mfalme anamwachia.
And after saying that, he kneels down to the king, and the king releases him.
Kwa anarudi kwenye nchi yake. Unaweza kurudi Francis.
So he goes back to his nation.
Lakini akiwa amefanya hilo agano.
But after having made that oath,
Na nilipokuwa najaribu kusoma historia ya kipindi kile,
and I was reading the history in that time,
pindi ambapo mfalme anataka kugeuka,
after the king wants to turn,
wakati mwingine walikuwa wanapata vifo vya ghafla
sometimes they would have sudden deaths because of this covenant.
kwa sababu ya hili agano. Lakini kwa sababu pia hili agano ambalo wameliweka, walikuwa hawawezi kugeuka, maana walikuwa wanajua nguvu ya agano jinsi ilivyo.
But because this covenant they made, they could not turn back from it because they knew the power of a covenant.
Sasa kumbuka, Abraham alikuwa anajua hiyo historia.
So remember Abraham, he knew that history.
Kwa hiyo alipopewa habari na Mungu kwa habari ya kuleta sadaka, alafu Mungu akampa hizi specification, ndani yake akajua Mungu anachokitaka.
So when God told him regarding bringing an offering, and God gave him the specifications, he knew what God wanted inside of him.
Akajua kwamba Mungu anachokitaka ni kwamba mimi hapa leo nikishaweka hizi sadaka niingie agano na yeye, nipite katikati ya hizo sadaka, alafu nimwambie Mungu kuanzia leo hii sitakuwa na doubt kwa habari ya nchi utakayonipa, na siku nikiwa na doubt na nchi utakayonipa nikatike vipande viwili.
He knew that what God wanted is what for me today, after putting this sacrifice, I should enter a covenant with him. I should go between the sacrifice and tell God, starting from today, I will never doubt regarding the land you'll give me. And the day that I doubt the land you'll give me, may I be cut in half.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa unaanza kunielewa kitu wapi Abraham alipopata, si ndio?
So you start to understand where Abraham got this.
Kwa hiyo Abraham akaandaa zile sadaka sawa sawa na Mungu alivyomwambia, lakini akaamua kuandaa huu utaratibu.
So Abraham prepared the offering exactly as God has commanded. But he decided to put this process.
Na baada ya kuandaa huu utaratibu, ona kinachotokea.
And after putting this in place, see what happens
Mstari wa 11.
in verse 11.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Ona kitu ambacho kinatokea.
See what happens here.
Baada ya Abraham kuiandaa sadaka yake kwenye quality ya Mungu anayoitaka,
After Abraham preparing his sacrifice in the quality that God wanted, something happened.
kuna kitu kikatokea. Biblia inasema huo mstari wa 11, tai
The Bible says in verse 11, an eagle,
wakatoka huko waliko
they came from where they were,
wakaja kwenye hii mizoga.
and they came onto this carcass.
Na kumbuka, wanakuja kwenye mizoga kabla Abrahamu hajaingia kwenye agano.
And remember, they come to the carcass before Abraham enters the covenant.
Manake hao tai wanakuja ili waweze kuharibu quality ya ile offering anayotakiwa kuitoa.
That means they're coming there in order to ruin the quality of the offering he's meant to give.
Hawa tai au hawa eagle, kwa Kiswahili eagle ni nani?
These eagles, tie.
Ndo tai. Maana nikisema tai tunaanza kufikia shingoni. Hawa tai hawaji wakati hii mifugo inachinjwa.
These eagles, they don't come when they're being slaughtered.
Hawatokei.
They don't show up.
Hawaji wakati anawaza juu ya kutoa, ila baada ya mifugo kuwekwa na kupasuliwa kwa quality anayoitaka Mungu,
They don't come when he's thinking of giving. But after the prey was placed and cut into half, in the quality that God wanted, the eagles come
tai wanakuja, alafu wanataka kuanza kula ile mifugo
and they want to eat those offerings because it is meat.
kwa sababu ni nyama. Manake tai walianza kudestroy ile quality.
That means an eagle, they wanted to destroy the quality.
Na kama Abraham asipokuwa makini, Mungu hatapokea hii sadaka.
And if Abraham wasn't careful, God wouldn't have accepted the offering.
Kuna kitu nataka nikufundishe kizuri sana.
There's something that I want to teach you.
Hakuna wakati ambao shetani huwa anaupenda kipindi ambapo umeandaa your special offering,
There's no time that the devil really loves than the time when you've prepared your offering.
kipindi ambacho umetenga fungu lako kwamba hii ni kwa ajili ya Mungu, ndio siku mtoto anaugua malaria.
The place where you've placed that offering, that this is for God. That is the day your child will have malaria.
Ndio kipindi ambapo tai wanakuja, ndio kipindi ambapo gari inaharibika.
It's a time when the eagles come down. It's a time when your car breaks down.
Manake wanachotaka kukifanya, hawana shida na ile nyama, ila wana shida na matokeo baada ya Mungu kupokea hiyo sadaka yako.
That means what they want to do, they're not really looking for the meat, but they want the result after giving.
Kwao wanachotaka kudili nacho, wanataka waharibu kwa habari ya quality.
So what they're dealing with, they want to destroy the quality.
Kwa hiyo siku kikabidhi ile sadaka, nothing will happen.
So the day that you give the offering, hakuna kitakachotokea.
Kwa Biblia inasema baada ya kuweka,
So the Bible says, after placing it,
ghafla wakatokea huko walikotokea.
suddenly the eagles came.
Lakini Abraham, Biblia inasema akawafukuza.
But Abraham, the Bible says he scared them away.
Na nisikilize,
And listen to me.
kumbuka Abraham anataka kuingia agano na Mungu, lakini hajui wakati gani ambapo Mungu atakuwa amefika ili Abraham apite katikati ya ile sadaka.
Remember, Abraham wants to enter a covenant, but he doesn't know when that God would have arrived so Abraham can go in the middle of the sacrifice.
Ndio maana alikaa muda mrefu sana.
That's why he sat for a long time.
Na ukisoma mstari,
And when you read this verse,
tai walipokuja, kama aliandaa sadaka asubuhi, manake alitakiwa kumonita, alitakiwa kuangalia sadaka yake ili isije karibika.
when the eagles came, if he had prepared the offering in the morning, that means he had to monitor. He had to look at his sacrifice so for it to not be ruined.
Biblia haituelezi alikaa muda gani, lakini huku mwishoni inasema ilipokuwa jioni.
The Bible doesn't tell us how long he sat. But in the end, it said, in the evening.
Manake huyu jamaa alimonita sadaka yake kuanzia asubuhi alivyochinja mpaka jioni alivyofanikisha.
That means he watched his offering from the morning when he slaughtered to the evening when he did the process.
Nataka nikuonyeshe namna sadaka ya agano ilivyokuwa serious.
I want you to see the way a covenant offering is very serious.
Aliacha kila kitu, alafu akaanza kuangalia kila tai wakija anawafukuza.
He left everything and he started to look. Every time an eagle comes, he would drive them away.
Sasa wewe jiulize, mara ngapi unapokuwa unataka kutoa sadaka,
So ask yourself, how many times when you want to give an offering, every time eagles come, instead of shooing them away, you just console yourself?
kila tai wakija, badala ya kuwafukuza wewe unajifariji. Sasa Abraham akiwa anajiandaa sasa kwamba niko tayari nipite kwenye hii sadaka ili huyu Mungu asiwe na shida na mimi tena, nimhakikishie kwamba utakaponipa hiyo ardhi au utakaponipa hilo neno la ardhi, sitakuwa na doubt tena na wewe, na siku nikiwa na doubt na wewe nikatike vipande vipande.
So Abraham, as he was preparing himself, that I'm ready to go in the middle of the sacrifice so that God should not have an issue with me anymore, that I should assure him that when you give me that land, or when you give me the word regarding land, I will never doubt you again. And if ever I doubt you, may I be cut in pieces.
Abraham akaja akasimama.
And Abraham came. He stood.
Aliposimama akiwa anajiandaa kupita, ghafla nguvu za Mungu zikashuka,
And as he stood, as he's preparing to pass, suddenly the power of God came down
alafu zikamgusa Abraham.
and it touched Abraham.
Abraham hapo hapo akaanguka, alafu akasinzia.
Abraham fell suddenly and he had a deep sleep.
Nisikilize kwa makini, ona kinachotokea.
Listen to me carefully. See what happens.
Naanza kusoma mstari wa 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Alafu mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham. Abraham akiwa kwenye usingizi mzito,
As Abraham is in deep sleep,
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika
the Lord told Abraham, know for certain
ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
that your offspring will be sojourners in a land.
watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
There will be servants there and will be afflicted for 400 years.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi.
But I'll bring judgment on the nation.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa kwa uzee mwema.
But you shall go to your father's house and be buried.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
And in the fourth generation, they will come back, for the iniquity of the Amorites is not yet complete.
Mstari wa 17. Ikawa giza, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza. Ona mstari wa 17.
See verse 17.
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Sasa nisikilize.
So listen to me.
Abraham
Abraham,
akiwa anajiandaa kupita, ghafla Mungu akampiga usingizi.
as he's preparing to walk through, suddenly God hit him with sleep.
Kumbuka agano analotaka kuingia na Mungu ni kwa habari ya yeye kupewa ile nchi.
Remember, he wants to enter a covenant regarding him possessing the land.
Alipolala ameanguka hapa, ghafla akasikia sauti ya Mungu.
As he fell and slept, suddenly he heard God's voice.
Mungu akamwambia, sikiliza Abraham, unachokifanya hichi leo sio kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya miaka 400 inayokuja.
And God said, listen, Abraham, what you're doing here today isn't for your own good. It's for 400 years to come.
Akamwambia kizazi chako cha nne kitaingia kwenye shida kubwa sana, lakini kwa sababu ya hichi ulichokifanya, mimi nitakitoa na ninakipa kumiliki kwenye hii ardhi.
He says your fourth generation will enter into great calamity. But because of what you have done, I will remove them, and I will give them to possess on this land.
Angalia, Mungu hasemi nita.
Look, God doesn't say, I will.
Kilichokuwa kinafanyika pale ilikuwa ni future ikiwa ni present.
What was happening there was the future happening in present.
Yaani Mungu alikuwa anaongea kwa habari ya miaka 400, lakini kinachotokea kwenye miaka 400 kinafanyika wakati huo.
God spoke regarding 400 years, but what would happen in 400 years is happening in that moment.
Sasa ona kilichotokea.
So see what happened.
Kikawaida Abraham alitakiwa kupita,
Normally, Abraham was supposed to pass,
lakini Abraham hakupita.
but Abraham didn't go through.
Alipokuwa amelala, Biblia inasema ghafla akaona tanuru la moto likaanza kupita katikati ya ile sadaka.
As he was sleeping, the Bible says suddenly he saw a pit of fire, and it started passing between that sacrifice.
Ikapita katikati ya ile sadaka mpaka ikamaliza.
And it passed between that sacrifice until it was finished.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Mungu alipita katikati ya ile sadaka.
God had passed between that offering.
Maana yake Mungu aliingia na Abraham agano, akamwambia sikiliza Abraham, kama sitatekeleza kwa habari ya hii sadaka, mimi Mungu nikatike vipande viwili.
That means God entered a covenant with Abraham. He said, listen, Abraham, if I don't do regarding this offering, me, God, may I be cut in two pieces.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you're understanding me.
Mimi Mungu muumba mbingu na nchi, kama sitatimiza hili agano ambalo ninaliweka leo, maana ulitaka wewe upite, lakini hautapita wewe, nitapita mimi, na kwa sababu ya hili agano ninapita mimi.
I, God, the creator of heaven and earth, if I don't fulfill this covenant that I'm making today, because you wanted to pass, but you will not pass, I will be the one to walk through. And because of this covenant, I am the one who's walking.
Siku ambayo hautaona limetimia, mimi Mungu ninaishi nikatike katikati vipande viwili.
The day that you won't see it, the God who lives, may I be cut in two pieces.
Nilivyosoma nikashangaa, ikanirudisha kwenye maagano ambayo Mungu amewahi kuingia na mimi.
When I read this, I was very shocked. It took me back to the covenants that God entered.
I started to cry.
Nikaanza kulia.
Ilikuwa ni mtu apite, Lakini kwa sababu ya specification na kile Abraham ambacho amekifanya, Mungu akasema no, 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 no.
It was someone to pass there. But because of the specifications and what Abraham had done, God said, no, there's something great.
Kuna kitu kikubwa Abraham haoni.
Abraham can't see.
Ninaona miaka 400 inayokuja.
I see 400 years to come.
Hii sadaka yako sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya uzao wako.
This offering you give isn't for today. It's for your offspring.
Kuna sehemu ninaona uzao wako utakwama, lakini nimedemand hii offering leo ili ni dili na uzao wako.
There's a place I see your offspring being stuck. But I demanded this offering today so I can deal with your offspring for the fourth generation, 400 years to come.
Kizazi cha 4, miaka 400 ijayo. Anamwambia Abraham, sikiliza, wewe hautakuwepo, utakuwa umekufa, lakini mimi Mungu na hili agano nitakuwepo kwa ajili ya kuthibitisha.
He said, Abraham, listen, you will not be here. You would have died. But I, God, and this covenant, I will be here to fulfill it.
Ndio maana kuna watu mna maagano na Mungu, alafu unafika sehemu unashangaa inakuwaje.
And that's why there are people you have covenants with God. And you reach a point, you wonder what happened.
Kuna wakati unakata tamaa, lakini Mungu is very faithful kiasi kwamba hawezi kukaa kimya mpaka hilo agano limetimia.
There's a time that you give up. But God ni mwaminifu. To the point that he can't remain silent until the covenant is fulfilled.
Siku moja nilimleta prophet mmoja kutoka Ghana,
One day, I brought one prophet from Ghana, and I brought him to Luther House.
nikamleta Luther House. Nilivyomleta Luther
And I brought him to Luther House.
House, John alikuwa ametoka.
When I brought him to Luther House, Minister John was out.
Kwa akaja katikati wakati yule prophet anahubiri.
So he came in the middle of the prophecy.
Yule prophet John alivyoingia, prophet akampick John.
And when John entered, the prophet called John.
Akamwambia, nikikuangalia ninaona jina la Lea na ninaona mamako, ingawa hayupo duniani ameshakufa, lakini ninamwona mamako anaweka agano na Mungu kwamba wewe mtoto wake utamtumikia maisha yako yote.
And he said, when I look at you, I see the name of Leah. And I see your mother. Even though she's already passed, I see your mother making a covenant with God that you, the child, you will serve him your whole life.
Huyo prophet ametoka Ghana,
The prophet is from Ghana.
akamwambia
And he told him,
hilo agano liliwekwa na mamako
the covenant was made by your mother before you were born.
kabla wewe hujazaliwa. Na mamake na John amefariki John akiwa mtoto.
And John's mother, she was passed when he was a child.
John hakuwahi kujua hicho kitu.
John had never knew that.
Lakini baadaye anakuja kuulizia, anaambiwa mamako alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Mungu.
But after when he asked, he said, your mother really loved the Lord.
Ni mtu ambaye alikuwa analia kwenye madhabahu.
And she used to cry at the altar.
Ni mtu aliyekuwa anaimba sana kwaya.
She used to sing in the choir.
Ukimwangalia leo John, unaweza kufikiri kwa sababu ya kuomba kwake, lakini kuna sadaka iliachiliwa.
When you look at John today, you might think it's for his own prayers, but there's an offering that was released.
Kuna agano Mungu analiangalia.
There's a covenant that God is looking at.
Kwa siku ukipambana na John, haupambani na John, unapambana na agano.
So the moment that you fight against him, you don't defend him. You're fighting with the covenant.
Na Mungu agano analoliapa ni bora yeye apotee, lakini sio yule aliyeingia naye agano.
And the covenant that God made, he would rather disappear, but not the one who he entered a covenant with.
Akamwambia, sikiliza Abraham,
He said, listen, Abraham,
miaka 400 inayokuja kuna jambo kubwa litatokea na wewe hautakuwepo, lakini mimi Mungu huwa ninatafuta watu wanaoweka maagano kwa ajili ya vizazi vijavyo.
400 years to come, there's something great that will happen, and you will not be here. But I, the Lord, I will call for people who make covenants for the generations to come.
Mimi nafikiri Abraham hakumuelewa, kwa sababu ndani yake alikuwa anajua yeye ndo anapewa nchi.
I used to understand him because inside of him, he knew he was getting the land.
Ndani yake alikuwa anatamani afurahie yeye, lakini Mungu alikuwa anaona mbali sana.
He wanted to surprise, to be happy. But God saw much further.
Kuna watu hapa mna survive kwa sababu kuna watu waliweka maagano kwa ajili yenu.
There are people here. You're surviving because there's people who made covenants on your behalf.
Na ndio maana kila wakati ukiona Mungu anakuja kwako kufanya agano, be very careful, kwa sababu God is very serious about the covenant.
And that's why every time you see God coming to you to make a covenant, kuwa makini sana. Kwa sababu Mungu yuko serious sana. Because the covenant,
Very serious about the covenant.
he's very serious.
He's not joking.
Hafanyi mchezo.
Ndio maana nimekwambia, ukiona Mungu anakupa specification, ukiona Mungu anakuambia toa sadaka, afu anakuambia na kiwango, sio kwamba ana shida na hiyo sadaka, ila kuna kitu anakitafuta.
And I'm telling you, when you see God giving you specifications, when you see God saying give an offering, and he says the quality, not because he needs the offering, but there's something that he's looking for.
Kuna covenant anataka kufanya.
There's a covenant he wants to make.
Niliposoma hapa nikasema, usikute hata John Anafikiri ni kwa sababu anaomba sana, lakini sio kwa sababu anaomba sana.
When I read this, I said, Lord, Maybe even John. He thought it's because he prayed a lot. But it's not because he prays so much.
Mamake yuko kaburini,
His mother is in the grave.
lakini agano linamsimamisha.
But the covenant is standing upon him.
Sasa ona kinachotokea.
So see what happens.
Mungu alimwambia, akamwambia kizazi cha nne.
God told him, he said the fourth generation.
Alimwambia kizazi cha nne kitarudi hapa.
He said the fourth generation, it will come back here.
Abraham akafa, akazaa watoto wake mpaka kwenye uzao kina Yusufu.
Abraham died and he had children until Joseph's generation.
Ikatokea njaa miaka 7, wakabidi wakimbilie Misri.
And 7 years hunger happened. And they had to run to Egypt.
Walipokimbilia Misri, wakakaa kule.
When they ran to Egypt,
Yule mfalme aliyekuwa anamjua Yusufu akafa, wakaingia utumwani.
the king who knew Joseph, he died. And they went into slavery.
Nisikilize, miaka 700 ilipofika, miaka 400 ilipofika, wakiwa utumwani, lile agano ambalo alifanya Abraham likaanza kupiga kelele mbele za Mungu.
Listen to me. 700 years when they came. When 400 years came, when they were in slavery, the covenant that Abraham had made, it started to cry out towards God.
Mungu akiangalia anaona huu ni muda ambao nimeingia agano na baba wa Abraham, ingawa hawajui, lakini mimi Mungu kwa sababu niliapa, nisipotekeleza ni sawasawa nikatwe vipande, na kwa sababu ninaheshimu agano langu siwezi kusubiria, ni lazima niwatoe kwenye utumwa.
When God looks, he says, this is the time that I've entered a covenant with your father. Even though they don't know. But I, God, because I had sworn, if I do not do it, may I be cut into pieces. And because I respect the covenant, I will not wait. I must remove them from slavery.
Mungu akaenda kumtafuta Musa.
And God went to find Moses.
Nisikilize, ukiangalia grace aliyotembea nao Musa, sio kwa sababu Musa alikuwa anampenda sana Mungu, ni kwa sababu ya agano na Abraham.
Listen to me. When you look at Moses' grace, it's not because he loved God so much. It's because of the covenant with Abraham.
Kuna baba yake aliweka agano.
His father made a covenant.
Kwa hiyo wito wa Musa ni kwa sababu kuna mtu aliweka agano na Mungu, na ilimlazimu Mungu amtafute.
So Moses' calling is because someone made a covenant with God. And God had to search for him.
Mungu anamfuata Musa, anamwambia nisikilize, nataka kuwatoa hawa watoto.
God goes to Moses. He said, listen to me. I want to remove my children.
Musa anafikiri labda ni kwa sababu Mungu anawapenda, lakini kumbe kuna agano ambalo limesimama.
Moses thought it's because they loved him. But there's a covenant that is standing.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, usimwogope Farao.
The Bible says, God told Moses, go to the Pharaoh. Do not be afraid of the Pharaoh.
Usipoenda kwa Farao, hao wasipotoka, mimi natakiwa kukatika vipande vipande.
If you don't go to the Pharaoh, if they are not set free, I must be cut into two pieces.
Ninatakiwa kukatika vipande vipande.
I must be cut into pieces.
Kwa ni lazima Musa uende.
So Moses, you must go.
Ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa nasoma Biblia nikawa najiuliza, inakuwaje kuwaje Mungu alikuwa mkali sana kwa Farao?
And that is why sometimes I used to read the Bible and I was asking myself, how is it that God was very strict with the Pharaoh?
Ilifika sehemu either uachie watu waondoke, kama uachie watu waondoke kwa sababu ya sadaka ya agano, nitaua hata wazaliwa wako wa kwanza.
It reached a point, you either release them to go. If you don't release them to go, because of the offering of sacrifice, I'll even kill your firstborn.
I don't care, niko tayari hata kuua kwa sababu ya sadaka.
Mimi sijali. I am ready to even kill because of the offering.
Niko tayari kuchafua hali ya hewa ya nchi kwa sababu ya sadaka ya Abraham.
I am ready to destroy this nation because of Abraham's offering.
Ni lazima huyu mtu atoke na lazima hawa watu watoke, kwa sababu kuna sadaka inanipigia kelele.
He must be set free. And these people must be released because there's an offering that is crying out.
Ndio maana unaona
That's why you can see
Musa anaingia,
Moses enters.
anaanza kuongea na Farao, na kila Farao anavyokataa, Mungu analeta madhara.
He starts to speak to the Pharaoh. And every time the Pharaoh refuses, God brings the affliction.
Nisikilize mpendwa, siku zote hata kama unataka kuwa adui na mtu,
Listen to me, beloved. Every time, even if you want to be someone's enemy,
ogopa sana uwe na adui mwenye mtu mwenye agano na Mungu.
be very afraid if you're an enemy of someone with a covenant.
Ukitaka upate mema ya nchi, tafuta kuwa rafiki na mtu mwenye agano na Mungu.
If you want to have the good of the land, be friends with someone with a covenant with God.
Ukiwa na urafiki na mtu mwenye agano na Mungu, wote walioko saidi hiyo huwa wanapona.
If you're friends with someone with a covenant with God, all on this side, they will be saved.
Wote waliokuwa upande wa Musa, sio kwa sababu walikuwa wanaomba, kwa sababu lile agano lilikuwa linawafeva.
All who are on Moses' side, it's not because they prayed. Because that covenant, it was favoring them.
Mtoto wa kwanza wa Farao sio kwa sababu alikuwa na dhambi, ila alikuwa upande tofauti na agano.
The first child of the Pharaoh, it's not because he had sinned, but because he was the opposite side of the covenant.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand it.
Ndio maana ukimkuta mtu ana agano kwenye kampuni yake, ni vizuri ukaweka share kwenye hiyo kampuni, kwa sababu favor zitakazoshuka kwenye hiyo kampuni zitajiattach na wewe.
That's why when you see someone with a covenant in the company, you might have shares in that company, because the favors that will be upon that company, they will be attached to you.
Ukipambana na vita na mtu mwenye agano, umauti unakuja juu yako.
When you fight against someone with a covenant, death is coming upon you.
Mungu akamwambia Musa, sikiliza Moses,
God told Moses, listen, Moses,
kuna kitu nataka kufanya, na hichi kitu ni cha mwisho, ni cha mwisho kabisa.
there's something I want to do. And this thing, it's the last thing. It's the very last thing.
This is the last.
Hii ni ya mwisho.
Hebu nenda waambie kila mtu kwenye nyumba ya Israeli achinje kondoo, na akisha chinja kondoo, ile damu aweke juu ya mlango.
Go. Tell everyone in the house of Israel, may they slaughter a goat. And when they slaughter a sheep, the blood, may they put them on the doors.
Make sure sio tu achinje kondoo, lakini ile damu aweke rekodi, kwa sababu nataka nione kwamba kweli katoa hiyo sadaka.
Hakikisha, they won't only slaughter it, but the blood, they should place it as a record. Because I want to see that they've really given the offering.
Kwa hiyo kwenye kila mlango nataka nione kwa habari ile damu.
So upon every door, I want to see regarding the blood.
Umewahi kujiuliza familia ambazo zilikuwa hazina kondoo ni nini?
Have you ever asked yourself, the families that didn't have the sheep, what did they do?
Walifanyaje?
What did they do?
Ili walazimu watafute, kwa sababu wanajua kuna kitu cha agano Mungu anataka kukifanya.
They had to go and find it. Because they know there's a covenant that God wants to make.
Ukisema mimi sina kondoo nitachinja kuku, utaona kitakachotokea.
If you say, I don't have a sheep, I'll slaughter a chicken, you'll see what happens.
Akamwambia mkichinja kondoo, ile damu paka kwenye malango, paka kwenye malango.
He says, if you cut the blood, put it on the doorway. Put it on the door.
Huyu Farao hajui mimi niko hatarini kwa sababu ya agano nililofanya na Abraham, na siwezi kukaa kimya, maana nisipotekeleza
The Pharaoh doesn't know I am in danger because of the covenant I made with Abraham. And I can't remain silent. Because if I do not do it, I will not be God anymore.
sitakuwa Mungu tena. Musa akaenda akamwambia, wakapaka damu kwenye milango, kila mlango akapaka damu.
Moses went and told them. And they put the blood on their doors. Every door they put the blood.
Alafu usiku Mungu akaanza kupita kwenye kila nyumba, akikuta hakuna damu anaua.
And at night, God started passing in every house. If they see there's no blood, he kills.
Umewahi kufikiria misiba ilivyokuwa mingi siku hiyo?
Have you ever asked how many funerals were there that day?
Kwa sababu kila nyumba kuna mtoto wa kwanza lazima.
Because in every house there's a firstborn.
Manake kwenye kila nyumba ya Wamisri kulikuwa kuna msiba, na aliyesababisha yote hayo hayupo, alishakufa zamani, hayupo, haexist, lakini agano lake limesimama.
That means in every house of the Egyptians, there was a funeral. And the one who caused all of this is not there. He's dead long ago. He is no longer there. But his covenant is standing.
Ndio maana utaweza kuelewa kwa nini yule tai alikuja kuharibu ile sadaka,
And that is why you can understand why the eagle came down to destroy the offering.
kwa sababu hata tai alikuwa anaona miaka 400 kitakachotokea, alikuwa anajua miaka 400 kitakachotokea, akaona ili niweze kukiharibu, ngoja niharibu kwanza hii sadaka.
Because even the eagle, he could see 400 years what will happen. He knew what would happen in the future. He said, in order to destroy it, let me destroy this offering first.
Simuharibu Abraham, ila ninaharibu sadaka yake.
I will not destroy Abraham, but I'll destroy the offering.
Nisikilize, ndio maana sasa hivi kanisa limekuwa polluted.
Listen to me. That's why now the church has been polluted.
Wakisikia habari ya sadaka wanafikiri mtumishi anataka fedha.
When they hear regarding offering, they think the minister wants money.
Kwa nini? Kwa sababu tai yuko pamoja nao, na kwa sababu hiyo hawatoi, na kwa sababu hawatoi hawamuoni Mungu kwenye maisha yao.
Because the eagle is with them. And because of that, they do not give. And because they don't give, they don't see God in their lives.
Principle ya kutoa inabakia pale pale, whether mtumishi kala hela au hajala hela, lakini principle ya neno la Mungu inabakia pale pale.
The principle of giving remains right there, whether the minister has taken the money or not. But the principle of the word of God remains the same.
Ndio maana kuna sadaka ulishawahi kuzitoa, unaweza ukafikiri labda Mungu hakuzipokea, kwa sababu ulikuwa unaona ndani ya siku 14, kwa sababu ulikuwa unaona ndani ya mwezi.
And that is why there are offerings that you've given. You might have thought God didn't receive it because you could have seen it 14 days, because you could see within a month.
Lakini ninakwambia sadaka yoyote uliyoiachilia mbele za Mungu inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati.
But I am telling you, any offering that you've released in front of God, it is waiting for the time. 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 It is waiting for the time.
Kuna wakati unafika na Mungu anaenda kuijibu hiyo sadaka yako.
There's a time that will come, and God is going to respond to your offering.
Unaweza ukajiuliza, mbona nimetoa sana lakini bado nimekwama?
You could ask yourself, what did I give? But I'm still stuck.
Nina uhakika Ibrahim alivyoinuka alisikitika, lakini laiti angeona kinachotokea kuhusiana na sadaka yake angemtukuza Mungu.
I am very sure. And when Abraham was lifted, he was very sad. But if he could have seen what is going to happen and to offering, he would have praised God.
Yamkini kuna wakati umechoka, umesema nimetoa sana Bwana, nimetoa sana Bwana, lakini jambo moja ninalotaka kukwambia, sadaka yako iko mbele za Mungu.
Maybe there's a time you were tired and you said, I've given a lot, God. I have given a lot, God. But there's one thing I want to tell you. Your offering is in front of the Lord.
It's just a matter of time.
Ni wakati wa muda tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
Ndio Ndio maana lazima tukufundishe, sio lazima utoe leo, upokee kesho.
And that is why we must teach you. You don't have to give today. You can give tomorrow.
As long as unampa Mungu, Mungu anaishi mpaka kesho kutwa.
As long as you give to God, God lives until the day after.
Mungu anaishi miaka 10. Hata kama hautakuwepo, sadaka yako itasimama kwa ajili ya watoto wako.
God lives 10 years. Even if you won't be here, your offering will stand for your children.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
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 Ndio maana unapoona opportunity ya kutoa, give it.
And that's why you have opportunity to give. Give.
Unapopata opportunity ya kumpa Mungu, give it to God.
When you give an opportunity to give, toa kwa Mungu.
Ndio maana unapopata fursa ya kuweka agano na Mungu kwa njia ya sadaka, take it serious.
That's why when you have a place to give a covenant with an offering, ichukue kwa umakini.
Kuna siku moja nikamchukua tu mwanangu, nikamleta, nikaja naye madhabahuni, hata mama yake hajui.
One day I took my son and I brought him to the altar, and his mother didn't know.
Nilipofika madhabahuni, I cry.
And when I reached the altar, nililia, and I said, God, I'm releasing this offering today.
Nikamwambia Mungu, ninaachilia leo hii sadaka, huyu mtoto hata kama sitakuwepo, hata kama atakuwa nje ya nchi, popote atakapokuwa, huyu mtoto hataenda nje ya uwepo wako.
This child, even if I won't be here, even if he'll be outside the country, wherever he will be, this child, he will not go outside of your presence.
Na nikatoa hiyo sadaka nikaiachilia.
And I gave that offering.
Sijui kwa habari ya kesho yangu, sijui kwa habari ya wiki ijayo yake, sijui kwa habari ya miezi yake, lakini ninachokijua, Mungu atakuwepo, sadaka itakuwepo, na Mungu atafulfill kile ambacho amekikusudia.
I don't know regarding tomorrow. I don't know next week. I don't know about the month. But what I know, God will be here, and the offering will be here. And God will fulfill what he's purposed.
Wakati Mungu ananipa haya mafunuo, nilijua kuna maagano Mungu anataka tufanye.
When God is giving me these revelations, I knew there are covenants that God wants us to do.
Kuna maagano ambayo Bwana anataka tufanye.
There are covenants God wants us to make.
Kuna maagano ambayo Mungu anataka tufanye.
There are covenants God wants us to make.
Mengine ni ya generation zetu, mengine ni ya afya zetu, mengine ni ya biashara zetu.
Some are for our generations. Some are for our health. Some are for our businesses.
Lakini God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Analiangalia neno lake, na siku zote huwa analitimiza neno lake.
He looks at his word and he will always fulfill his word.
Siku zote huwa analitimiliza neno lake.
He will always fulfill his word.
Next Sunday we'll have a very special service.
Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya kipekee.
We're having a very special service.
Tutakuwa na ibada ya kipekee.
Na nilivyokufundisha namna hii, go and pray.
And as I've taught you this way, Mungu anaomba.
Kuna wengine Mungu atakuwa specific about the offering.
God will be very specific about your
Atakupa details about the offering.
He will give you all the details.
Kuna wengine litakuja tu kama wazo.
Sometimes it will come as a thought.
Maana siku ya Jumapili tunataka tuweke covenant na Mungu kupitia hii madhabahu.
Because on Sunday, we will make a covenant with God through this altar.
Kuna maagano tutaweka na Mungu concerning your life, concerning uzao wao, na Mungu ataenda kuwa mwaminifu.
There are covenants we'll make with God. Kuhusiana na maisha yako. Kuhusiana na your generation. And God is faithful.
Simama hapo ulipo.
Stand where you are.
Pray kuanzia leo, muombe Mungu mpaka Jumamosi.
Ask God until Saturday.
Pray. Angalia moyo wako, Mungu anauongoza kuingia kwenye maagano sehemu gani.
Look at how God is leading your heart to enter a covenant.
Wengine ni kwenye utumishi ambao Mungu amekuitia, wengine kwenye career, wengine kwenye ndoa.
Some of you are in ministry, He's called you. Some in your career, some in your marriage.
Na nisikilize, wakati tunaomba, there are some people they will hear the voice of God akizungumza vitu kuhusiana na sadaka wanayoitoa.
And listen to me. As we are praying, kuna watu watasikia sauti ya Mungu as he speaks regarding the offering they'll give.
Kuna wengine watasikia confirmation ya maagano ambao wanayafanya.
Some will hear confirmations of the covenant, whether you'll hear it or not, but the covenant will be made.
Whether utasikia hautasikia, lakini agano litafanyika. So it's up to you.
Hii ni juu yako.
Pray about it.
Sali na uombe.
Jiandae kwa habari ya hiyo.
Prepare yourself.
You will see. Ndio maana nakwambia, utaona how God is serious.
And that's why I'm telling you, utaona jinsi Mungu alivyo.
Utaona Jumapili how God is serious.
You'll see how God is serious
Inapofika kwenye eneo la agano.
when it comes to making a covenant.
Kuna watu tutamaliza ibada hapa tutawacha mpaka jioni.
Some people will leave here until the evening.
Kwa sababu God respects covenant.
Mungu anaheshimu maagano.
Funika macho yako. Ninakushukuru Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Ninarudisha heshima, sifa na utukufu. Chote ambacho umekikusudia Na unachotamani kufanya na watoto wako. Ndio maana umewapa neema ya kusikiliza. Lakini ninajua kuna wengine wako online Bwana, ukawape pia neema ya kuparticipate ile siku ya Jumapili kitakachokuwa kinafanyika kwenye hii madhabahu. Asante Bwana kwa sababu hautakaa kimya. Mkono wako utakuwa mkubwa na utakuwa mzito. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen.